Wakisubiri ahadi.
Hata ilipotimia
Siku ya Pentekoste walikuwa wote pamoja wakisubiri ahadi.
uvumi
Uvumi kama upepo uliwatokea, ndimi ndogo za moto ziliwakalia, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho wa Bwana alivyowajalia kutamka.
ndimi ndogo, wakaanza kama Roho uvumi
Uvumi kama upepo uliwatokea, ndimi ndogo za moto ziliwakalia, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho wa Bwana alivyowajalia kutamka.
ndimi ndogo, wakaanza kama Roho. Wayahudi walishangaa,
Wakastaajabu, watu hawa wamelewa kwa mvinyo mpya. Petro akasimama akasema, msishangae, watu hawa hawakulewa, ni ahadi ya Bwana imekwisha tujilia.
imekwisha watoto
Watoto wa Mungu, ushindi tumeupata, kumpokea Roho.
ushindi. Wayahudi walishangaa,
Wakastaajabu, watu hawa wamelewa kwa mvinyo mpya.
Petro
Petro akasimama akasema, msishangae, watu hawa hawakulewa, ni ahadi ya Bwana imekwisha tujilia.
akasema watu hawa imekwisha watoto
Watoto wa Mungu, ushindi tumeupata, kumpokea Roho.
ushindi.
Msiondoke hapa hata mvikwe nguvu itokayo juu, yani Roho Mtakatifu. Na aliye na kiu aje kwa Yesu anywe maji, akanene habari za Roho Mtakatifu. Msiondoke hapa hata mvikwe nguvu itokayo juu, yani Roho Mtakatifu. Na aliye na kiu aje kwa Yesu anywe maji, akanene habari za Roho Mtakatifu.
Kazi ya Roho ni kutukumbusha na kutupasha habari ya mambo yajayo.
Pasha ya mambo kazi
Kazi ya Roho ni kututia katika kweli siku zote, kumpendeza Bwana.
ya Roho siku zote kumpendeza. Kazi
Kazi ya Roho ni kutukumbusha na kutupasha habari ya mambo yajayo.
ndiyo kupasha ya mambo kazi
Kazi ya Roho ni kututia katika kweli siku zote, kumpendeza Bwana.
siku zote kumpendeza.
Kazi